Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Hapa kazi, hapa utaifa, ndio kinachomkuta kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije ambaye anaiongoza timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Na ikumbuka Taifa Stars leo imeelekea nchini Burundi kushiriki michuano kusaka tiketi ya kuwania kombe la dunia. Sasa bwana Etienne Ndayiragije amewaambia kabisa wa Burundi wasitegemee huruma kutoka kwake, na ukizingatia kwamba huu mchezo tutaucheza kesho, naona itakuwa moja dabi ya kutosha. Sasa Samatta naye ambaye ni nahodha wa timu ya taifa hakuwa mbali naye kusema kwamba bwana, wachezaji wanatambua kazi kubwa ambayo wametumwa na taifa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya taifa. Na hilo swala, mpeperushe bendera, msije mkaichafua chafua bendera yetu, msianze mara vile mara vile, maana tunategemea bwana, tusiwe kama kichwa cha mwenda wazimu. Na tunakujua wewe Samatta, kazi yako ni nzuri zaidi. Sasa na huyu golikipa muhenga huyu wa muda mrefu sana Juma Kaseja kutoka KMC naye amezungumzia kwamba hii mechi itakuwa ngumu. Sasa sijatambua vizuri itakuweje, yetu macho ni kesho pale katika uwanja wa Luis Kata Rwagasore. Jina lenyewe gumu, Rwagasore, si Rwagasore, katika uwanja pale Burundi. Juma Kaseja amezungumzia kwamba ni dua zaidi wa Tanzania tuombe, lakini pamoja na dua, Mwenyezi Mungu anataka tufanye dua, lakini vile vile tujitume zaidi. Sasa huenda kama tukaombea dua, lakini nyie mka mna pepesa pepesa mchezi mpira, tukarudi kama maneno aliyozungumza rais wetu wa awamu ya pili Bwana Ali Hassan Mwinyi kwamba Tanzania inakuwa kichwa cha mwendawazimu katika swala zima la soka. Sasa hiyo kauli tuifute kabisa, na kubwa zaidi kwa sababu sasa hivi tuna wachezaji wengi wazuri wazawa ambao sasa hivi wanachezea hata vilabu vya nje huko. Kwa hiyo tunatumaini kabisa, lakini ili swala huyu kocha Mburundi hapo anakutana na Burundi wenzake, sasa mimi sipate picha, huenda kwamba masuala ya utaifa unakuwaje, na uminya anaangalia hela, sasa Budi kweli utamwangalia mathalani kama tumewachapa Burundi itakuwaje? Hapo patakuwa patamu. Anyway, tuangalie itavyokuwa, maana mpira matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kutoka sare, vyote inavyotokea ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tuangalie itavyokuwa.